Bwana, moja ya jambo kubwa ambalo wasanii wa Tanzania wanatakiwa kujifunza ni namna ya upatikanaji wa kolabo kubwa ama kuwa na karibu na watu ambao wanaweza kuwa chachu ya maendeleo yao kila siku. Mimi nataka nikulete story ya kolabo moja ambayo inafanya vizuri mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii na imeachiwa muda mfupi tu, yaani masaa kama 5 hivi ama 6 yaliyopita. Ngoma inaitwa Four Kampe 2. Kwa watu ambao wanafuatilia mziki lazima watakuwa wamekutana nayo sehemu yoyote ile. Ngoma ni ina maadha ya Kifaransa, ni aina ya kompa music, inaimbwa na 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 da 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 na na na.
Shit, bro. Fini, fini, fini.
Ni ngoma moja ambayo watu wengi kweli kweli wamekuwa wakitumia kwenye maharusi kama sehemu ya kuenjoy mapenzi na kufurahia penzi lao. Imekuwa ikitumika sana, lakini wengi hawajafahamu sababu kubwa ya upatikanaji wa ngoma hii ilikuwa ni rafiki tu au mshikaji ambaye sio mshikaji sana, lakini ni mtu wa karibu wa jamaa huyu ambaye ameimba ngoma anayekwenda kwa jina la Joed Whitfield na ambaye amemshirikisha Burna Boy. Sasa story kubwa ambayo ipo ni namna ambavyo pia Burna Boy ameimba Kihaiti bwana. Kihaiti ni kisiwa kimojawapo ama tunaweza kuita state ambayo inapatikana kule kule Ufaransa na ni sehemu mojawapo ya lugha ya Kifaransa. Lakini alichowafurahisha watu wengi ni ameimba kile Kifaransa cha ndani, yaani Kihaiti lakini ile Creole na lugha ya ndani ndani kabisa. Sasa wanajiuliza Burna Boy umejifundisha lini Kifaransa? Na ndani humo humo tena akaja akamtaja Fally Ipupa. Fally Ipupa naye ameappreciate kwa sababu ameonyeshwa heshima katika ngoma hii. Kwa nini nimekuambia wasanii wa Bongo wanatakiwa kujifunza kitu kwenye hii ngoma? Kwa sababu ya upatikanaji wake. Mtu ambaye ameunganisha mpaka kutokea hivi hakuwa huyu msanii mwenyewe mwenye hii ngoma, jamaa anayekwenda kwa jina la Joed Whitfield. Hakuwa yeye, bali alikuwa ni mtu tu mwingine ambaye ni mshikaji wake wa zamani kweli kweli. Jamaa anakwenda kwa jina la Just Zoe, ama katika ukurasa wa Twitter anatumia SZSK, yani ZSKI. Jamaa anasema I executed the biggest Haitian song in the world. I didn't even make a call. I made one text and it was executed. Shout my brother Jean Bena aka Burna Boy, 4 Kampe remix out now. Anasema akumtumia labda sijui akumpigia simu, lakini alituma message moja tu kwa jamaa kwamba kuna ngoma moja ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuifanya remix itakuwa ni nafasi kubwa sana ya kuonesha ubora katika pia aina ya mziki ya Kompa Music. Jamaa akaonesha conversation ama maongezi yao yalivyoanzia mpaka tamati. Anasema message ya kwanza ambayo alikuwa amemtumia ilikuwa ni Februari 4 mwaka huu. Hii ilikuwa ni Jumanne bwana. On Tuesday February 4, ilikuwa mida ya saa 1 asubuhi. Alimwandikia message akasema, "Dog, definitely got him a mega one twin. Whenever you get a chance, check it. Let me know and I may orchestrate it easily." Anasema bro, nimekutumia moja ya ngoma bora sana ambazo za kompa ambayo inafanya vizuri sana duniani sasa hivi na hata huku inapiga vibaya sana. Jamaa Burna Boy akareply akasema, "What song?" Hakuonesha dharau hata kidogo. Tunatambua wasanii wetu wa Bongo wamekuwa wakidharau sana watu, DM za watu wanavyowatumia, kitu ambacho wanatakiwa wajifunze kweli kweli kupitia hili. Jamaa akamuuliza, kumbuka na ukubwa wake wote Burna Boy, lakini akamuuliza what song? Akamtumia hiyo Joy Duet file ya Kompa, 4 Kompa, hiyo ngoma akamtumia, akamuuliza this, akasema yes, this shit the biggest kompa song in the world right now bro. Akamwambia ni nyimbo bora ambayo inafanya vizuri hivi sasa. Burna Boy akamuuliza you sure, una uhakika 100%? Akasema huyu akasema na uhakika 10,000%, niko tayari kuku you know dog, no sending you, siwezi kutumia kitu cha ajabu bana, na uhakika na 10,000%. The way Haitians love you bro and you got love for them. You remix this song, you gonna come let me you gonna come tell me this what ni nini. Akaongeza na kidogo katusi hapo. Akasema namna ambavyo Haitian ambao ni watu kutokea kule Ufaransa wanakupenda, naamini ukifanya remix ya ngoma basi itakuwa utanirudia hapa, utanishukuru kweli kweli kwa hiki kitu ambacho mimi nimekifanyia. Kumbuka hawana mazoea makubwa sana ya jamaa Burna Boy na huyu jamaa, lakini anamjibu kistaarabu kabisa na kuappreciate kitu ambacho amekifanya. Akasema mimi nitaweka maisha yangu hatiani kupitia hii ngoma. Akasema say less, send instrumentals. Akasema usiongee sana bana, ngoja nitumie hivyo vyombo au biti, watu angalie tunapita vipi. Jamaa akasema say no more, I'm getting it now. Akasema hamna shida, mimi nakutumia hivi sasa. Na kweli jamaa akufanya ajizi. Akasema you call me ASAP, utanipigia simu. Kweli akamtumia na niliu, akasema na Burna Boy baada ya kutumiwa ile kitu, yeye akufanya ajizi ile akatuma kitu ambacho ameshakiandika. Jamaa akasema you are called di, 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 akaongeza kitusi kidogo, aka appreciate kweli kweli kile kitu ambacho amekifanya. Jamaa akasema hatunaga maneno mengi, everything straight, sisi tunaenda moja kwa moja. Akatuma na bendera Haiti ya Haiti, akafanya na Z. Burna Boy akajibu. Ni maongezi ambayo yalikuwa azifu, ni watu ambao wanapiga story na watu ambao wana mazoea ya muda mrefu kweli kweli, lakini hawanaga mazoea ya namna hiyo. Like, jamaa amemtumia ngoma kali na kweli jamaa ameappreciate. Jamaa akasema alhamdulillah, na akaonyesha mikono kushukuru. Jamaa akaongeza kwa kuandika I'm trying get this nigga to Sly Lagos to show that shit. Akasema nitapambana kadri ya uwezo wangu ni washawishi wa washikaji waweze kushuti ngoma waje Lagos kushuti, yani nchini Nigeria. What should we get to shoot it? Who should we get to shoot it? I got this on fire the director. She's the biggest here right now and she's heightened. She shoots all the fire shit here. Bro, even single body, I play this shit. I go like do lose their mind hearing speaking Creole like put the hand on the head. Yaani ile unajua mtu unamsikilizisha ngoma alafu anapagawa kabisa kwamba hii inawezekanaje huyu jamaa anaimba Creole alafu ukiangalia asili yake ni Mwafrika 100% bana. Burna Boy akatuma emoji za fire na bendera ya Haiti. I played this song for the all big major Haitians DJ in the radio PDs. Here they like, ooh, this shit fine do compa. What compa been trying to do for 60 years bro. Anasema huyu jamaa mbona kama hajawahi kuimba muziki wa kompa, lakini inaonekana kama amewahi kufanya kwa muda mrefu sana. Inawezekana vipi ngoma ikaonekana amepita namna hii? Burna Boy akaja kumjibu, they should know I'm full Z bro, same blood. Sema mimi si wanatakiwa watambue kwamba bana mimi niko complete bana. Sisi tunatokea familia moja, hamna shida. Akaja kushare na picha ama video call ambayo walikuwa wameifanya wawili hao na namna ambavyo conversation ilikuwa bora sana. Hawakuishia hapo tu, baadaye baada ya ngoma kutoka tena akaja bwana. Burna Boy akamrudia jamaa, akaja kumwambia yeah, this works. Akaja kumshukuru kwamba mango imefanya kazi kweli. Hii ilikuwa ni leo saa 12 asubuhi. Akasema twin, I wanna personally tell you thank you my brother, not for me only but for my culture. Bro, since they all can thank you at once, I appreciate you again. You will forever be the highest. That's why you touch things and elevate them. It's only one banner. We love you my nigga. Hii alikuwa anaonyesha hapa appreciation au anamshukuru kwa kile kitu ambacho wamekifanya, ya kwamba ngoma bana ameigusa tu, ameingiza tu vocal alafu imeenda viral sana tangia imeachiwa. Akasema na thank you Mazi, you the only one that could have made this happen. Z's up forever and after life. Jamaa akaendelea, Burna Boy yeye akaja kumshukuru akasema hapana, wewe ndio unatakiwa ushukuriwe bana, kwa sababu wewe ndio ambao umefanya hiki kitu kiweze kutokea. Mpaka mwishoni jamaa ameweza kumuingiza kwenye group la Kompa hii 4 Camp Remix kama mtu ambaye mkubwa katika hii ngoma. Kwa amejumlisha naye katika group la WhatsApp. Hapa anaonekana Burna Boy, Joy Duet File na you, yani yeye ndo ambaye ametuma screenshot ya hilo group. Kwa hiyo jamaa amepata nafasi kubwa ya kuonesha kile kitu ambacho alikuwa amekifanya kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Ni jambo ambalo wasanii wa Bongo hawawezi sana kulifanya, ama wanazungukwa na watu ambao hawana positive energy kwao ya kuweza kuwajaza kile kitu ambacho kinaweza kuwaletea manufaa makubwa sana. Imagine huyu sio rafiki mkubwa sana wa Burna Boy au jamaa au huyu jamaa anayekwenda kwa jina la jina lake ni gumu kidogo, ni la Kihaiti, anayekwenda kwa jina la Joy Duet File, lakini alijaribu kuonesha kitu kikubwa kwa msanii huyu, akasema bana, hii ngoma isikilize kwanza, hii ngoma ni kubwa sana duniani hivi sasa.
Amejaribu kuonesha ubora na umuhimu wa kuwa karibu na watu ambao wanaweza kusaidia kukileta kitu bora pamoja na wewe ukaweza kufanya kitu kikubwa zaidi duniani. Lakini kwa wasanii wa Bongo nadhani wanatakiwa kujifunza sana, kwa sababu marafiki zao ndo chanzo kikubwa cha mafanikio au kurudi nyuma. Huyu jamaa amechagua kitu ambacho kinaenda ku represent culture yake, kwa alifanya kwa ajili ya culture tu, lakini hakufanya kama ile inatakiwa kulipa pakubwa au kufanya hivi na hivi. Hapana, ilikuwa ni ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya. Mimi naamini wasanii wa Bongo wakiweza kushiriki kwenye hili na wakiweza kuonesha appreciation kwa DM ambazo zinatumwa, mimi naamini wasanii wengi sana wanatuma DM ama wana marafiki wengi sana wa karibu, angekuwa wana appreciate kwa wasanii wao wengine, wanajaribu kwa DM kama vile ambavyo tulikuwa tumeona kwa Diamond, alikuwa amem-DM Jason Derulo na kuonesha conversation zao za kwamba bana, we got a song here and we have to sing this song. Na kweli baadaye tukaja kuiona Komasava inakuja na maisha yakaweza kwenda viral sana. Nadhani hii story itakuwa imewafundisha watu wengi sana na vitu vingi sana, kwa sababu Kompa Music sasa hivi ni muziki ambao unachukua nafasi kubwa sana. Hii For Kampe ni ngoma ambayo sasa hivi tangia imeachiwa ni story ambayo imechukua headlines kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata Fally Ipupa katika Insta story yake ameshare pia, na sasa hivi katika vyombo vingi vya Kongo vinaandika story ya hii ngoma. Mimi sina maneno mengi bana. Jerry Person Kasha Mateka ndo jina langu, mpaka pale wakati mwingine.